بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nuh alayhi salatu wassalam, na tulizungumzia katika kikao kilichopita subra aliyokuwa nayo Nuh alayhi salatu wassalam juu ya udhia aliyoipata kwa watu wake, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimjuza Nuh alayhi salatu wassalam kuwa wale walioamini ndio basi, hakuna yeyote atakayeamini baada ya hapo. Alipojulishwa jambo hilo Nuh alayhi salatu wassalam, ndipo alipowaapiza watu wake, akawaapiza wale watu wake ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. Kabla yao, yani kabla ya Makuraish, watu wa Makka waliomkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhabat qablahum qaum Nuh, watu wa Nuh walikanusha wakamkataa Nuh alayhi salatu wassalam. Fakadhabu abdana, wakamkanusha mja wetu. Waqalu majnun, kisha wakasema ni mwenda wazimu. Wasdujir, na walikuwa wakimkaripia kila anapowazungumzisha yale ya kheri anawalingania kwayo. Allah subhanahu wa ta'ala sema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Nuh alayhi salatu wassalam akamuomba Mola wake akisema, kwa hakika mimi nimeshindwa, basi ni nusuru ya Allah. Na hii dua aliyowapiza nayo jamaa zake ni baada ya kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innahu lan yu'mina min qaumik illa man qad aman, hataamini katika kaumu yako isipokuwa yule ambaye tayari ameamini. Hawa waliobakia wote hata ukawapa da'wa hawataamini. Hapo Nuh alayhi salatu wassalam akawaapiza kwa kusema inni maghlubun fantasir, akaomba nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, basi tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, na tukazipasua ardhi kwa chemchemu, yakakutana maji kwa jambo lilokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, na tukamchukua Nuh na wale walioamini kwenye safina iliyotengenezwa kwa mbao na misumari. Dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Nuh alayhi salatu wassalam, kama tulivyotaja, alijenga hili jahazi, walitengeza lile jahazi kwa kutumia mbao na misumari. Na yeye ndiye mtu wa kwanza kutengeneza jahazi. Wote waliokuja mpaka leo baada yake, ule mfano ulianza kule wakati wa Nuh alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamjuza Nuh alayhi salatu wassalam alama ambayo akiiona ajue umefikia wakati wa kuwaadhibu jamaa zake. Kwa hivyo akimbie yeye pamoja na wale walioamini, Kiwa pamoja na yeye na wanyama, min kullin zawjayn ithnain, katika kila mnyama achukue wanyama wawili, mume na mke, awaingize katika jahazi. Kadhalika na ndege, arhamkallah. Wanaovyuoni wataja kuwa Nuh alitengeza jahazi katika sehemu tatu, ni kama leo kusema gorofa tatu. Chini ikawa ni wanyama au kawaida wanaotembea katika ardhi, na katikati ikawa ni yeye pamoja na wale walioamini na yeye, na juu akawaweka ndege, ndege wakakaa juu. Kwa akatengeza ili jahazi kwa kutumia mbao na misumari mpaka akatimiza kulitengeza ile jahazi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, fa idha jaa amruna wa farat tanur fahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka, yani na jamaa zako pande pamoja na hao wanyama mume na mke, illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum, isipokuwa wale ambao imeshapita amri ya Allah kuwa wataangamia, basi hao wachana nao. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun. Nuh alayhi salatu wassalam, hii alama aliyopewa wataja wanaovyuoni kuwa tanur inayokusudiwa hapa ni ile tanur inayopikiwa, yajulikana, yapikiwa mkate, mpaka leo iko yatumika, kuwa itafura kwa maji. Ukiona yale maji yamejaa pale ndani, kimbia wewe na wale walioamini pamoja na wewe, ondoka, ujue umefikia ule wakati wa kuangamiza. Na wengine katika wanaoviona akasema la, hapa inayokusudiwa ni uyun al-ard, yani ardhi itatoa chemchemu, kila sehemu kutakuwa kutokwa na maji. Kwa hivyo ukiona maji yaanza kutoka katika ardhi, kimbia wewe na wale walioamini, ingieni katika jahazi. Almuhim, iwe ni hii ama ni hii, katika kauli za wanaovyuoni walivyoeleza, Nuh alayhi salatu wassalam alipoona hii alama ya kuwa imefikia wakati wa kuangamizwa jamaa zake, akawachukua wale walioamini pamoja na yeye wakaingia katika jahazi. Wa subhanallah, ulama wa tafsira wa tarikh wataja kuwa na wanyama wakaja wenyewe, mume mke mume mke, wakapanga foleni wakaingia. Na hii ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wala sio kuwa Nuh alianza kwenda mwituni sasa kaanza simba wako wapi lete, si nani wako wapi lete, wenyewe wakaja wakaingia. Na subhanallah, na hili mpaka leo baadhi ya wanyama kabla ya kuja kwa mfano mvua, Allah subhanahu wa ta'ala awapa hisia kuwa kutakuja mvua. Hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala alifanya. Nitawapa mfano. Kukiwa kwa ja sail, sail ni maji yaliyoja na nguvu baina ya majabali. Hili jambo latokea mara nyingi, watu ambao washaishi Hadramaut waelewa ninachokizungumza. Mbuzi wale wafugaji mbuzi wale mabedui, ikiwa kwa maji ya nguvu, kabla yale maji hayajaja, wale mbuzi hukimbia wakapanda juu ya majabali bila kuambiwa na mtu yoyote chochote. Na binadamu hujua kuwa kuna maji yaja, wakiona wale mbuzi wampanda juu, wao pia wakimbilie kule juu. Ni hisia Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Kwa hivyo hapa si jambo kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wale wanyama wakaja wenyewe akawaingiza katika jahazi kama alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili kibakie kile kizazi. Kwa Nuh alayhi salatu wassalam alipoiona ile aya au alama ya kuwa jamaa zake wataangamizwa, akaingia katika jahazi na wale wanyama wakaingia katika jahazi. Alipokuwa juu ya jahazi, au Nuh alayhi salatu wassalam akasema, waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Na akasema Nuh alayhi salatu wassalam, pandeni humo kwa jina la Allah, bismillah, bismillah majriha Kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwake hili jahazi, wa mursaha, na kusimama kwake. Inna rabbi laghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Nuh alayhi salatu wassalam alipopanda lile jahazi akasema bismillah tasiru wa tajri, bismillah majriha, kwa jina la Allah hili jahazi ndio laenda juu ya maji. Wa bismillah tarsu, na kutua kwake baada ya kuangamizwa jamaa zangu pia ni kwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha Nuh دائما يتعلق بربه تبارك وتعالى, دائما moyo wake umefungamana na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile hali iliyotokea baada ya hapo ni kuwa wafajjarna al-ardha uyuna, mwanzo juu, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, hawajawahi kuona wanadamu maji yakimwagika kutoka juu kama siku hiyo. Ni kama mfano wa milango imefunguliwa, maji hayamwagiki vile mnavyofikiria matone madaa, kama mifereji mikubwa yamwagika kutoka juu. Na chini wafajjarna al-ardha uyuna fasarat al-ard kulluha uyuna, ikawa ardhi yote ni kama chemchemu zatoka kutoka chini, maji yamwagika kwa juu na maji yatoka kwa chini. Faltaqa alma, maji yakakutana ya juu kutoka mbinguni na maji ya ardhini, ala amrin qad qudir, ay qudira bi amri Allah tabaraka wa taala, kwa amri ambayo Allah amekadiria kiwango hiki maji yatoke. Sasa hapa ndio twaja kule, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun. Walikuwa watu wa Nuh wakipita katika lile jahazi wakimfanyia istihza. Sasa imefikia wakati wake sasa awaona jamaa zake wale mmoja mmoja wakiangamia, baada ya kuwa walimfanyia istihza wakamdharau. Wajenga jahazi katika nchi kavu, uliona wapi tena kubwa kweli kweli. Baadhi ya wanaovyuoni wataja urefu wake ni mrefu, yani kiasi cha kama kilomita 1, kubwa lote hili. Alafu utalipeleka vipi baharini? Wamfanyie istihza. Huyu jamaa si ashakuwa wazimu, ajenga tu jahazi. Wakamwambia umekuwa seremala, juzi ulikuwa mtume, istihza. Lakini sasa ndio wakati wa lile jahazi kufanya kazi. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, ad-dusur almasamir, misumari kwa mbao na misumari akatengeneza. Wahamalnahu ay Nuh alayhi salatu wassalam wa man ma'ahu, Nuh na wale walikuwa na yeye wakabebwa tena. يقول الله سبحانه وتعالى، الله akituonyesha namna ilivyotokea ile hali yasema وهي تجري بهم في موج كالجبال, ikawa ile jahazi inakwenda na wao katika mawimbi kama majabali, milima. Nafikiri sasa hivi tukizungumza hivi pengine labda wengi wetu hatujui hali za baharini, kuwa kweli yawezekana mawimbi kufikia hali ya ukubwa kama jabali. Naam, semaje Captain Muhammad, yawezekana? Ushaona hiyo? Kwa kwa kawaida sisi labda tuweza kushangaa, lakini wale waliofanya kazi ya ubaharia wajua mawimbi yaweza kuwa ukubwa wake kama mfano wa jabali, kile chombo kikabebwa mpaka juu kule, ukafikiria kuwa sasa sisi kwisha, kisha kikashuka kile chombo hivi, kisha kikabakia pale pale juu, matumbo yako yatapanda juu, yatashuka chini. Pale ndio utajua da'u Allah mukhlisina lahu din. Pale wajua hakuna yeyote wa kutuokoa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza taswira ya namna yale mawimbi Yalivyokuwa wakati wa Nuh, na ndio ufikirie ule wingi wa yale maji yaliyotoka kwenye ardhi na kuteremka kutoka juu. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, yale mawimbi ni mfano wa majabali. Hakuna usalama gani hapo? Ujue kuogelea unavyojua utashindana mawimbi kama jabali, ukajifanya wewe unajua kuogelea. Hakuna usalama hapa. Wanada Nuh ibnahu, Nuh alayhi salatu wassalam akitizama amkuta mtoto wake. Mtoto wake yule hayuko ndani ya jahazi, na hakuna leo atakayesalimika isipokuwa aliyoko ndani ya nini? Ndani ya jahazi hili. Basi hakuna werevu hapo, eti utapanda juu utashuka chini. Hakuna atakayeokoka hapa leo isipokuwa yule aliyoko ndani ya jahazi. Nuh akitizama akamuona mtoto wake yuko nje. Wanada Nuh ibnahu, ule ubaba sasa ukamchukua Nuh alayhi salatu wassalam. Na ndio maana kuona katika Qur'an Allah amuhusia mtoto juu ya mzazi wake, lakini hamuhusii mzazi juu ya mtoto wake, kwa sababu ni ghariza. Allah amemuumba mzazi ampenda tu yule mtoto. Hili ni umbile la Allah subhanahu wa ta'ala. Amewaumba wanadamu, wanyama. Utamwona yule mzazi moja kwa moja tu Allah ameweka rahma katika moyo wake kumpenda mtoto wake. Wanada Nuh ibnahu, Nuh alayhi salatu wassalam akamwita mwanawe. Wakana fi ma'zilin, na alikuwa sehemu ya mbali, hayuko ndani ya jahazi. Ya bunayya arkam ma'ana wala takum ma'al kafirin, ewe mwanangu panda pamoja na sisi wala usiwe pamoja na makafiri, kwa sababu walioko nje wote hao makafiri. Hakuna mu'min aliangamizwa katika hii adhabu, walioangamizwa ni makafiri peke yake. Panda katika jahazi. Huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ashamwambia Nuh kuwa hakuna atakayesalimika isipokuwa aliyoko ndani ya nini? Jahazi. Na mpaka leo iko hali kama hii. Mtu ambiwa qala Allahu, yasema akili yangu haikubali. Yule mtoto akasema nini? Akatumia kiasi sasa akili yake. Qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Akili yake yamtuma hivyo. Yule mtoto asema nitakimbilia mlimani, ule mlima utanilinda na hayo maji. Nuh akamwambia mwanawe, la asima al-yawma min amri Allahi illa man rahim. Leo hapa hapana wa kulindwa na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule ambaye atamrehemu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Katika hali ya mazungumzo haya Allah asema wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, na wimbi likawatenganisha baina ya Nuh na mtoto wake. Kapita wimbi kubwa hivi, likiondoka hakuna tena mtoto. Yule mtoto akafilia mbali na maji, akawa katika wale waliozama. Nuh alayhi salatu wassalam alipoona ile hali ya kuwa mtoto wake tayari ashafariki, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni baada ya hii adhabu kuisha. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i, na ikasemwa ewe ardhi meza maji yako, khalas ushamaliza kazi yako. Jundun min junudillah. Wallahi sisi tutembea katika hii ardhi, waweza kumwona mtu ajivuna ajiona hakuna kama yeye, kumbe atembea juu ya mwanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi lau kama Allah ataiamrisha hii ardhi, wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ya kudidimiza kule ndani kama walivyodidimizwa walikuwa kabla yetu. Kwani hakudidimizwa katika hii ardhi Qarun, ambaye alikuwa amemakinika akijiona katika nafsi yake katika hii dunia? Lakini watu watembea tu katika hii ardhi, hawajui watembea juu ya mwanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaiamrisha ardhi, tayari ushafanya kazi yako, meza hayo maji.
Na mbingu juu, wa ya samau aqli'i, na ewe mbingu jizuie, na yale mawingu yasimwage tena maji. Waghidha alma, yale maji yakadidimia chini yote. Waqudiya al-amru, na amri tayari ikapitishwa, ikawa washangamizwa wale ambao Allah alitaka kuangamiza. Wastawat ala aljudi, na jahazi likasimama juu ya mlima. Wengine wasema ni mlima kwa jina Aljudi, wakataja ni mlima uko sehemu ya Iraq Al-Mosul. Na wengine katika wanaovyuoni wasema kuwa wastawat ala aljudi, judi ni jabali lolote. Allahu a'lam ili jabali lilitulia wapi ama nini. Leo utawapata watu wasema nusu ya jahazi ya Nuh ilipatikana. Jamaa, kuna mambo mengine jamani, tartibuni. Wakati wa Nuh alayhi salatu wasallam, ile jahazi wasema liko mpaka leo limpatikana mahali fulani. Jamaa wasema hivyo. Almuhim, lile jabali lisimama, lile jahazi lisimama juu ya jabali kama alivyoeleza Allah subhanahu. Wapi Allahu a'lam, hatujui wapi lisimamia wapi, lakini muhimu lau kama kungelikuwa na muhimu kujua ni mahali gani Allah angetueleza, lakini la muhimu ni ile ibra inayopatikana katika hiki kisa. Hakuna aliyefaulu isipokuwa yule aliyemfuata nani? Nuh alayhi salatu wassalam. Waqila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin, na ikasemwa wapotele mbali watu waliodhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala hajali. Ikiwa wewe hutaki kumtii, angamiza, hakuna lolote. Kama alivyosema kuhusu watu wa Thamud, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, wote akawaangamiza. Nataka mkumbuke pia pale kuna watoto, kuna nini, lakini watafufuliwa kwa nia zao siku ya kiyama. Wala yakhafu uqubaha, Allah haogopi mwisho wake. Maadamu mmedhulumu, ile adhabu itakuja ya watu wote wataadhibiwa. Kisha siku ya kiyama watafufuliwa kwa nia zao. Haya yaliyojiri na kutokea Nuh alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ataja baada ya kuangamizwa jamaa zake, wanada Nuh rabbahu, na Nuh alimuomba Mola wake, kaomba dua. فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Akasema, ee Mola wangu, hakika mwanangu ni katika ahli zangu, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi min kullin zawjayn ithnain wa ahlaka, na jamaa zako kuwa Allah atawaokoa. Sasa huyu mwanangu si ni katika ahli zangu, ni katika watu wangu, na ahadi yako Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli, na wewe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote, ahkamul hakimin. Kwa hivyo Nuh alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mwanawe, na Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi, qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak. Ndio Nuh akasema, faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, bimaana umenipa habari wewe kuwa utaniokoa mimi na jamaa zangu. Ni kipi kilichojiri tena ya Rabbi? Mbona mwanangu hakuokoka na hii adhabu? Na hii ni katika adabu aliyokuwa nao Nuh alayhi salatu wassalam. Angalia yale maneno aliyotumia katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili, na adabu aliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Nuh innahu laysa min ahlik, ewe Nuh, huyu si katika ahli zako, si katika jamaa zako. Innahu amalun ghayru salih, mwendo wake huyu kijana sio mwema, ni muovu. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe jambo usilo na ujuzi nalo. Inni a'idhuka An takuna min aljahilin, mimi nakuwaidhi wewe usije ukawa miongoni mwa wajinga, usije ukawa katika watu wajinga. Innahu amalun ghairu salih. Nini maana innahu amalun ghairu salih? Qala ba'dhu ahli alilm min ahli at-tafsir laha ma'nayani, sema hii ina maana mbili. Al-awwal innahu amalun ghairu salih, ay hadha al-amalu minka ya Nuh ghairu salih an tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Hiki kitendo cha wewe kuniomba mimi jambo ambalo huna ilmu nalo si jambo zuri. Innahu amalun ghairu salih, si jambo jema ili kufanya hivyo, kuniomba mimi jambo ambalo huna ilmu nalo. Kwa Allah akamlaumu katika hili, inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Na tafsiri nyingine ya innahu amalun ghairu salih ay rukubul kafiri ma'ak, kule kupanda kafiri pamoja na wewe katika jahazi lako si jambo zuri. Anta la yarkabu ma'aka illa almu'min, katika jahazi lako mimi nilikwambia hata panda na wewe isipokuwa mu'min, na huyu kijana wako alikuwa ni kafir, vipi atapanda pamoja na wewe? Innahu amalun ghairu salihin minna idha arkabna alkafir ma'ak, itakuwa si jambo zuri kwetu sisi tukupandishe wewe mu'min pamoja na kafiri. Na kuna qiraa wasema innahu amila ghair salih, ay inna ibnaka amila ghair salih, kijana wako amefanya amal ambao si njema, ni kafiri, kwa hivyo hawezi kuokoka pamoja na wewe. Sasa hapa pata faida kuwa mzazi akiwa mwema haimaanishi kuwa khalas basi yule mtoto ndio ashafika daraja ya yule mzazi, la. Na kadhalika tupata faida hapa kuwa mzazi aweza kumlea mtoto wake katika njia zilizo bora kabisa. Hakuna mtu anashaka kuwa Nuh aliwalea watoto wake katika misingi ya kisheria, kwa sababu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Lakini jambo la kuongoka au kupotea liko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asije akamuona mtu wa kheri kwa mfano ambaye pengine amefanya bidii, hakuna mzazi ambaye atamani mwanawe awe muovu, hakuna. Labda akili yake si nzima. Hata yule mzazi aweza kuwa ni muovu yeye, lakini hapendelei mtoto wake awe muovu. Hili ni jambo ambalo watu walifahamu. Wewe waweza kumuona mzazi pengine atumia uraibu, ala magati huyo, avuta sigara, atumia uraibu mbalimbali, lakini akimuona mtoto wake amegusa tu sigara atakavyomtandika hapo, wewe utashangaa. Kwa nini? Kwa sababu yuwajua hili ni kosa, sikutakii shari mwanangu. Na hakuna mtu ambaye ampendia kheri mtoto kama mzazi wake. Baba yuwatamani yule mtoto awe bora kuliko yeye. Daima yule baba atamani yule mtoto wake awe mbora kuliko yeye. Nuh alayhi salatu wassalam akamlea yule mtoto wake kwa tarbia iliyo nzuri kabisa. Wacha kuwa ni muovu tu, kafiri, mtoto wa mtume wa Allah amkufuru baba yake mzazi. Yani kama kuna mtu atamkufuru basi yule wa mbali, huyu mtoto wake amezaliwa ndani ya nyumba yake amkufuru. Si hilo tu, na mkewe kama utakavyotaja hapa mbele. Mke wa Nuh alayhi salatu wassalam amkufuru na kumkanusha mumewe kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Kwa ikiwa amali yako ni mbovu usione utabebwa. Na hapa ndio utakuja kuona baadhi ya watu, mimi babangu fulani, mimi babu yangu fulani. Man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Yule ambaye amali yake imemregesha nyuma, nasaba yako haikusongezi mbele bwana. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun.
Litakapopulizwa baragumu siku hiyo hakuna tena nasaba, kila mmoja atamkimbia mwenzake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kila mmoja ana yake yatakamshughulisha siku hiyo. Kwa wewe na amali yako. Na huu ni mfano mzuri sana Allah ametupigia hapa. Kwa usije hapo ukamwona mtu kwa mfano baba amefanya bidii, amekwenda mbio na yule mtoto, kisha juu yake wal billah, Allah tuongozee watoto wetu sote, umuone yule mtoto amekwenda kinyume na vile yule mzazi alivyo. Nini kwani atatuambia nini? Yule mtoto wake ama ndugu yake ama fulani wake yuko hivi na hivi na hivi. Hilo haliko katika nguvu zake wala katika mikono yake, liko katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokadiria. Wewe fanya asbab za kisheria, lakini jua tu jambo la mtu kuongoka au kupotea katika mikono ya nani? Ya Allah. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akitengeneze kizazi chako. Na huu ni mfano mzuri sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa katika kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala katika wale alioangamiza ni mke wa Nuh alayhi salatu wassalam, sababu alikuwa katika kufuru. Qala ta'ala: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما, wakawafanyia khiana waume zao. Khiana inayokusudiwa hapa ni khianatu din, la khianat firash. Khiana inayokusudiwa hapa ni khiana ya dini, sio kuwa walikuwa wakiwafanyia waume zao khiana ya kutembea na wanaume wengine, la, hilo halijatokea kwa mtume yoyote wa Allah alayhi salatu wassalam. Hakuna mtume hata mmoja eti mke wake amemfanyia khiana katika tandiko lake, hilo halijatokea. Na wanawavyuoni wameeleza sana kuhusu swala hili. Kwa mfano wametaja kuwa lau kama ingelikuwa mke wa Nuh au mke wa Lut wamewafanyia khiana waume zao katika tandiko lao, jamaa zao kwa kuwa walikuwa na chuki na mitume wao, hilo wangelitaja. Wangemwambia, ah, wewe utatuambia nini na wewe mwenyewe mkeo yafanye hivi na hivi, na wewe mkeo afanye hivi na hivi. Sababu walitafuta kila aina ya tuhuma kuwatumia mpaka kufikia wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, sisi tuona wewe ni muongo, lakini hawakufikia katika kutaja jambo hilo. Kwa hiyo hakuna tandiko la mtume yoyote isipokuwa lilikuwa safi kabisa, tahir. Wala hakuna mke wa mtume yoyote, hata hawa ambao walikuwa ni makafiri, kuwa walimfanyia khiana mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema al-khabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat. Kwa haiwezekani kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala watapewa wanawake wachafu katika matandiko yao. Na khubth waliokuwa nayo wanawake hawa ni khubthun fi din la alfirash, ni uchafu katika dini, kwa sababu walikuwa na itikadi za kufru, si katika tandiko. Mtu aweza kusema, je, waliishi nao vipi na makafiri? Kwa sababu walikuwa wakidhihirisha tofauti na vile walivyo. Hawakuwa wakidhihirisha kufuru yao kwa waume zao, wao waona wako pamoja na wao, kumbe ni waovu. Na katika kuangamizwa wakaangamizwa pamoja na wale walioangamizwa. Waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Hii pia ni dalili ya kuwa khiana walioifanya si zina. Kwa nini? Kwa sababu zina haimtoi mtu katika Uislamu. Zina haimtoi mtu katika Uislamu, pamoja na kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa, lakini wao wataambiwa waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Kwa hivyo wataingia motoni na wale watakaokaa milele motoni, kuonyesha kuwa walikuwa katika nini? Walikuwa katika kufuru. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah ajua pale anapoijalia risala yake nani awe mtume. Haiwezekani abadan Allah kumchagulia mtume wake Mwanamke anayefanya khiana. Bali ikafikia wanaovioni kusema anna man ittahama imra'ata nabiyyin bizina, yoyote atakayemtuhumu mke wa mtume yoyote kuwa amefanya uzinifu, fahuwa kafirun kharijun min millati alislam, huyo atakuwa amekufuru, ametoka katika Uislamu. Kama mfano wa nani? Rafidha. Rafidha wamtupia tuhuma hii Aisha radhiallahu anha na Hafsa radhiallahu anha. Anayetupa tuhuma hii kwa mke wa mtume yoyote ni kafir. Vipi atupa tuhuma hii kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, kisha asimame jishia? Nyinyi mshaona mashia nyinyi, kikweli mwangalie vizuri sura yake. Hawa jamaa kama mamsukhin, yani mpaka kizungumza ile sura yake mbovu, yani kama anavyotaja Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, minhum man musikha qirada wa khanazir, wako katika wao ambao hufa wakageuzwa sura zao aswa nguruwe, wengine wageuzwa sura zao matumbiri aswa, kwa namna wanavyozungumza maneno machafu hao mashia. Na wengine hata katika uhai wao kiliongelea sura kama mbuzi limekaa, hata akaweka ndevu pia aonekana sura yake huyu jamaa na roho chafu kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwatukana masahaba Mtume na kuwatia katika kufuru mpaka kufikia hali kutuhumu tandiko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Kuna mazingatio mengi ambayo tumeyataja katika hali ya kuzungumzia kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam alipewa umri mrefu na Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika da'wa Allah asema falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kupungua 50, mbali na umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa kuishi, lakini mwisho wa kuisha ni mauti. Na hata ukaishi umri gani pia, siku ukiondoka duniani utaona kuwa uliishi umri mfupi sana. Usiende paka baada ya kufa. Sasa hivi wewe unavyoishi sasa hivi, hebu angalia kuanzia uzaliwe mpaka hapo ulipofika, utaona kuwa ni kama siku moja tu imepita. Subhanallah, ile masiku yalipopita mpaka umfikie hapo. Na ndio maana utakuta watu kesho akhira, wale watu waovu watakuwa wakiulizwa, kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'dha yawm, siku moja au sehemu ya ile siku. Na kweli illa bithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Sababu ukipima maisha ya dunia haya kisha maisha ya akhira ambayo ni ya milele, nini? Si chochote shekh, si chochote katika maisha ya akhira. Sasa huyu Nuh alayhi salatu wasalam Allah amempa umri mrefu, lakini mwisho wake utaondoka tu katika hii dunia. Kadhalika tuona nashat aliyokuwa nao Nuh katika da'wa, na huu ni mfano mzuri. Alikuwa akiwalingania watu wake usiku na mchana, kila mahali anapopata fursa alikuwa akiwalingania watu wake na kuwatakia kheri, lakini wama amana ma'ahu illa qalil. Kwa isikuvunje moyo wewe mlinganizi kuwa umelingania watu hawakuamini au hawakufuata ile haki isipokuwa watu wachache. Walipita ambao waliketi miaka 950, na lau kama utaangalia ikhtilafu ya mufassirin, wengine waeleza idadi, almuhim ni wachache, mpaka wengine wamefikia kusema watu 8 tu ndio waliomwamini Nuh, 8 katika miaka 950. Bimaana miaka 150 hakuna hata mtu mmoja aliamini. 150, karne na nusu. Kisha wakaanza kuamini mmoja mmoja kila baada ya miaka 100, ukigawanya ikiwa 8 karne 8, sio? Baada ya miaka 100 aamini mtu mmoja, kisha 100 ya pili aamini mtu mmoja, kisha 100 ya tatu aamini mtu mmoja, miaka 100 aamini mtu mmoja peke yake, ukigawanya watu wanane. Wengine wakasema 80, tuchukue 80, kila baada ya miaka 100 watu 10 peke yake mkubali. Kwa hili lamfanya mlinganizi asikate tamaa Kwa sababu haiangaliwi idadi ya wale walioikubali ile da'wa, kinachoangaliwa ni kuwa wewe ile amana uliifikisha au la. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Ahadi Allah aliyochukua kwa wale aliowapa ilmu ni kuwa waibainishe kwa watu wasifiche. Bas wao wamebainisha, wanaotaka watafuata, ambao hawataki ni wenyewe wamechagulia njia hiyo. Kwa ni katika mambo mingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuna ibra ndani yake katika kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam, na hapa ndio tutamalizia kumzungumzia Nuh alayhi salatu wassalam biidhnillah ta'ala. Tukikutana tena tutamzungumzia Hud alayhi salatu wassalam. Kwa tukija tuzungumzia kisa cha Hud alayhi salatu wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.